Mukuru kwa Reuben, Embakasi South.
You're watching Saba TV.
The Update.
Saya ama back again kwenye mpango mzima The Update. Now mkandamizaji Eric SABA216 is my name. Yana niko na shujaa mkali wao Caren Cheptoo ya mazi. Nataka tupige story na Caren Cheptoo, msikize, alafu yale mengine niachie.
And I'm from Mukuru kwa Reuben, Embakasi South. Yeah, hiyo ndio na.
Hiyo ndio place yenye umezaliwa ama huko ndio mnafanya kazi?
Okay, nimezaliwa place inaitwa Narok Ololunga. Then nikakuja kuleleka after like 3 years nikiwa mdogo nilikuja kuanza kuishi life. Kuanzisha kuishi huku Mukuru kwa Reuben from 3 years.
Yeah. Sasa ile tokeo yenye ilitokea Bomas ni kitu ulikuwa umejipanga ama ulikuwa umetumwa ama vipi?
Ah, sikuwa nimetumwa na mtu. Nilikuwa nimeenda venye tu mwananchi mwingine anaweza enda kwa debate.
Haya, sasa kuna watu ambao wanaposti kwenye mitandao ya kijamii, ni kama inaonekana na wewe pia nimeona umeposti saa 3 asubuhi ukasema ni kama sijui watu wanasema sio Mkalenjin, Mkalenjin anakaaje, kitu kama hiyo. Kuna kitu kama imetokea kama kutengwa na jamii hivi?
Okay, so story yangu, watu wengi wanaamini mi si Mkale cause my dad ni Mkale and my mom ni Mkamba and then they separate, so mi nilimeleleka na mom. But 'cause my dad ni Mkale.
Haya, swali lingine, yaani uko na mpango ya kuja kuwa mwanasiasa ama vipi?
Okay, nimekuwa tu mwanasiasa for long, but nimekuwa mwanasiasa wa kusiasia watu wengine. I think I need to try yangu kivyangu.
Siku ukija kuwa mwanasiasa ama siku ukija uingie kwa siasa kwa MP ama MCA ama gavana ama kwenda mbele hivi na
Of course mtu anaanza na chini.
ndio nakuulizaje, ni kitu gani utafanya tofauti na wale wanasiasa wengine wanafanya?
Naweza taka nikuwa hapo nione reason yao ya kukosa kufanya vitu zenye zinafaa kufanywa. Unajua sasa wao wanaletanga mambo za kusema oh, maybe hakuna pesa, maybe hakuna nini. So I need to be there nione hiyo yenye wanasema hakunanga, mbona ifanyiki, kwa nini ifanyiki? Yeah,
Kwa hivyo kulingana na mtazamo wako ni unaona mambo haiendi sawa vile inafaa na vile inatakikana.
haiendi kabisa at all.
Na ile siku ya Bomas kuna tukio, yani kuna kutiswa, ulikuwa umetisiwa wakati ulitoka hapo ama ulitoka salama?
Okay, tukiwa Bomas kulianza fight and then kulikuwa watu walikuwa wanatutishia, but kwa majaliwa Mwenyezi Mungu tulienda, tulitoka vizuri.
Na familia imekuchukulia aje hilo kwa hiyo maneno uliongea, watu wa familia wanasemaje?
Oh, of course they are proud of me. Yeah, family, friends, wanakijiji. Yeah, hata nyinyi naona mko proud of me.
Na sasa hii unatafutwa sana.
Yeah, natafuta tu like hivyo tu venye hadi nyinyi mnaniuliza tu hiyo tu, watu kama nyinyi.
Wakati ulikuwa mtoto ukiwa shule hivi, kuna siku sawa hii kusema nikikua nitakuwa mwanasiasa, ama ulikuwa na ndoto gani wakati uko shule?
Okay, ndoto yangu ilikuwa nikuwe journalist and then nilijikuta kwa siasa. Yeah.
Na nitakusomea kama kuna watu wenye wametuma message hapa wanasema yani wanataka uulizwe maswali. Kuna mmoja anaitwa Fatuma hapa kutoka Mombasa na alikuwa anasema anataka kujua kazi yenye unafanya saa hizi.
Okay, kazi yenye nafanya kwa saa hii, mi ni muuzaji, nauzanga spray. Yeah, like sijaeka shop but mi mwenyewe nazungusha na niko na order kwa wale watu wanataka, nawapea, wananipea orders. Yeah.
Kuna huyu mwingine naye anaitwa Kitonga, huyu anatoka pande Nanyuki, anataka kujua yani status yako ya political mambo ya 2027 kama unaingia kwa siasa ama vipi, utakuwa mwanasiasa hivi, anataka kujua hivyo.
Hiyo tutangoja. Ya majaliwa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Kuna mwingine hapa yule sijui kama waili alikuwa anauliza kama ulikuwa na haukuwa unaogopa ama uogopi hao viongozi wakuja kufanyia kitu kibaya.
Okay, for me siogopi cause siongei kitu mbaya, nawaambia reality zao. Yeah, maybe kama mtu ako na machungu na mimi cause nasema ukweli. Yeah.
Haya, ni hiyo kwa sasa. Tutaweza kukutafuta tuongee macho kwa macho ndio tujue ni aje.
Okay, no problem. Ko welcome.
Hapa kuna mwingine anaitwa Mwarabu anatoka Tanzania anasema kuna mwingine anaitwa Mwarabu anatoka Tanzania anasema "Ai, habari yako imefika huko."
Asante.
Watu wanakufuatilia sana Cheptoo, na endelea hivyo hivyo na usikate tamaa,
Ah, siwezi.
kila kitu kitawezekana.
Amen.
Na tuendelee kuiombea Kenya, si ndio?
Kabisa.
Haya, huo wakati mwema, tumeshukuru sana kutenga muda wako. Ya, tutakutafuta siku ingine.
Okay, thank you.
Haya.
Aya.
The Update.